Jumatano tarehe 12 mwezi wa 9 2018, ni kusomea kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mtanzania likipamba na habari kubwa inayosema uchaguzi Yanga kufanyika Disemba. Ni Yanga nao wakijitosa kwenda kwenye uchaguzi hapo mwezi Disemba, wakati Simba mwezi Novemba wao wakifanya uchaguzi wao. JKU mabingwa ligi kuu Zanzibar, habari kamili katika ukurasa wa 24. Na habari nyingine katika gazeti inasema Macmaila kama alitabiri kifo chake, habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Na gazeti jingine ni gazeti Mwananchi lenyewe likipamba na habari kubwa inasema Mtanzania atoa mikononi mwa Mayweather. Ni Mtanzania ambaye ameweza kushinda huko nchini Uingereza akimtwanga Mwingereza nyumbani kwao. Huyo si mwingine bali ni Hassan Mwakinyo, amemtaka Amir Khan pamoja na Floyd Mayweather ili aweze kuwatandika. Ni anatamani hata kila Jumamosi apate pambano, na huenda akatandika tena na mtu kwa pointi ama kwa knockout tena, na endapo atashinda tena kwa knockout itakuwa ni rekodi nyingine kubwa kabisa atakayokuwa ameitengeneza huyu Hassan Mwakinyo na kuweza kuletea sifa kubwa kabisa Tanzania. Habari nyingine katika gazeti nasema yatima aibuka kidedea mamilioni Mbeti, na habari nyingine nasema kocha Mtibwa Sugar ageukia Mawenzi Market. Gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema waliojitosa uchaguzi Simba hawa hapa, Try Again afunguka kwa nini hagombei. Try Again afunguka kwa nini hagombei. Ni katika uchaguzi wa Simba ambao wamechukua fomu. Kwa hiyo listi nzima utaikuta ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima. Na habari nyingine katika gazeti inasema Simba Mtwara, Azam Shinyanga. Ni katika ligi kuu Tanzania bara itakayoendelea Jumamosi hii, ambapo Simba itakuwa huko Mtwara kupambana na wenyeji wao Ndanda FC, wakati Azam FC wakiwa mjini Shinyanga. Na habari nyingine katika gazeti nasema majeruhi Yanga Sports Club warejea kundini. Na wale ambao walikuwa majeruhi basi wameweza kurejea na kuanza mazoezi na wenzao. Katika upande wa burudani, Irene Uwoya au gumzo, habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti jingine, gazeti ya Mvila Habari lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Mtibwa Sugar haijapewa fedha za kombe la FA. Ni hadi sasa timu ya Mtibwa Sugar ambayo ilichukua kombe la FA haijaweza kupewa pesa zake ambazo ni zawadi yake ya ushindi wa kombe la FA. Mwakinyo amtaka Amir Khan, ni bondia wa Tanzania huyo, akimtaka bondia mwingine ambaye hivi majuzi tu na yeye aliweza kupata ushindi, kwa hiyo yeye ameweza kumtaka waweze kupambana. Wanachama Simba wavutana kuhusu katiba. Yaani wanachama Simba wakivutana kuhusu suala la katiba ndani ya klabu yao. Na katika upande wa burudani, Jokate ampa neno Miss Tanzania, habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Na gazeti jingine, gazeti ya Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Try Again awatoa wasiwasi Simba. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mtibwa hawachomoki asema Matola. Ni katika ligi kuu ambapo Mtibwa itapambana na timu hii ya Lipuli. Hivyo sasa kocha wa Lipuli akisema kuwa Mtibwa hawachomoki. Ndugai kuzindua Miss Journalism World 2018 leo. Ndugai kuzindua Miss Journalism World 2018 leo. Na katika upande wa burudani, Diamond atafuta mwanamke, habari kamili katika ukurasa wa 29. Na habari nyingine nasema Chui Makongo mabingwa wa wavu, habari kamili katika ukurasa wa 31. Na gazeti jingine, gazeti Tanzanite lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Wambura aonya waamuzi ligi kuu. Na habari nyingine nasema kisa pesa Yanga ya wajibu Simba. Basi namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi, usome habari hii ndani ya gazeti lako la Tanzanite. Na habari nyingine katika gazeti nasema ofisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi TFF 21 wachukua fomu za uongozi Simba. Ofisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi TFF na 21 wachukua fomu za uongozi Simba. Na gazeti jingine, gazeti Championi lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Mbelgiji Simba amtumia message Manji, afunguka saa 3 na Championi, aeleza anachotaka, amtaja pia Mo Dewji. Boban awashangaa Yanga da. Na habari nyingine nasema Habari nyingine nasema kumekucha, Waarabu wamfuata Makambo Yanga Sports Club. Mimi asema mimi nimewaambia wazi kwamba basi kumalizia kujua amewaambia nini Makambo wao Waarabu. Nunua gazeti lako la Championi Jumatano tarehe 12 mwezi wa 9 2018. Na habari nyingine katika gazeti nasema wachezaji hawa wamepiga kitabu sana. Ni kina nani hawa ambao wamepiga kitabu sana? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani. Samatta amrudisha Juuko Msimbazi. Ni baada ya Juuko kuonyesha kiwango kizuri kabisa kikubwa katika mchezo dhidi ya Taifa Stars na amekuwa haonekani Simba, basi gazeti linasema kuwa Samatta amrudisha Juuko Msimbazi. Na katika upande wa mwisho wa gazeti hili unapamba na habari kubwa inayosema Ureno bila Ronaldo yashinda. Na habari nyingine katika gazeti inasema Ozil anasepa Arsenal. Haya, anataka kusepa Arsenal. Habari nyingine katika gazeti inasema Enrique asema Messi ni zaidi duniani. Messi ni zaidi duniani. Na gazeti jingine, gazeti Dimba lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Simba yatupa mechi ya Yanga. Simba yaitupa mechi ya Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine nasema Yanga yapandisha mzuka upya, Makambo aongeza ujasiri wa kubeti. Na habari nyingine nasema Brazil asema Trump usituchukulie poa. Trump usituchukulie poa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kagere Okwi Chama waamsha popo Simba. Habari kamili katika ukurasa wa pili. 21 wajitosa uongozi Simba. Na habari nyingine nasema uwanja wa Simba mambo safi. Brazil yamwambia Trump usituchukulie poa. Na habari nyingine katika gazeti nasema hata Zidane akitua Manchester United mambo yanaweza kuwa yale yale. Namna gani? Basi nunua gazeti lako la Dimba Jumatano uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na Pogba atumiwa salamu mapema Man United. Habari kamili katika ukurasa wa 24. Dilunga anyanyua mikono kwa Chama. Ni HD24 akinyanyua mikono kwa kiungo Clatous Chama kutoka Zambia ambaye sasa ITC yake iko tayari na huenda akajipiga katika mchezo inayofuata ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na wapenzi wa Simba wakiwa na hamu ya kumuona akikipiga katika michezo mbalimbali ya Ligi Kuu Tanzania, kuthibitisha kile kiwango ambacho kila siku kimekuwa kikisema kupitia magazeti na vyombo mbalimbali vya habari kuwa jamaa ni mtamu kweli kweli. Na habari nyingine katika gazeti nasema Rakitic asema huu ni mwaka wa Modric. Na upande wa mwisho wa gazeti hilo Dimba na pamba na habari kubwa nasema hana mpinzani, Rakitic akiri huu ni mwaka wa Modric. Na habari nyingine katika gazeti nasema Matuidi amtumia salamu mapema Paul Pogba. Na gazeti hili la Dimba katika ukurasa wa mwisho huu ndio inahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania leo Septemba 12, 2018. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, burudani, magazeti kila siku asubuhi, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapopokea video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante.